Majamaa, sijui kama ni mimi peke yangu ama nasikia jet fighter ikipita huko Nairobi, shwa shwa shwa, kwa nini ni gani? Ni kama tuna test mitambo ndio pia Iran kwa ni aje watujaribu pia sisi tuko on. Lakini mjamaa hizi zetu jo abulanda. Abulanda, abulanda.
US-Iran rockets don't affect us Africans. Or do they? Let me ask you something. When big nations fight, what happens to oil prices? Even the Orange Bully strategically prepared for a global crisis when he took over Venezuela. Iran is rightfully angry, and they control the Strait of Hormuz. Come closer. The Strait of Hormuz is a narrow ocean path that separates Iran from UAE and Oman. Why does it concern Africans? This path holds almost 20% of the world's oil supply. And this map holds the world's biggest oil exporters in one region. 90% of their oil exports pass through this path. If fuel prices go up, the price of everything goes up. Everything. Bro, spoiling your girl will be very hard. And this is just one negative effect of the war. The real question is, are we paying attention?
Kama kuna serikali useless kwa hii dunia ni serikali ya Kenya. Sasa hii naona wamepeana namba za hotline ati, alafu wakapeana mahali unaweza register ati kama uko kwa shida ukiwa nini, ukiwa Gulf. Last time tuliona venye mlifanyia wale watu walikuwa Lebanon. Na wacha niwaambie, kama wewe unataka kuregister, sisi tunakwambia uregister. But ukweli ni kwamba this is the most useless government we can ever have. Watu wangapi wanakufia Saudi Arabia na hakuna mtu anawatafuta? Watu wangapi wanakufia huko nini Lebanon? Last time walikufia huko na mabomu. Alafu mtu saizi ndo anaenda kuweka hot number. Watu wangapi huko wanataka kutoka Kuwait nini Qatar nini na embassy huwa isaidii? Hizi hotline ni za nini? Alafu unasikia President William Ruto amesema ati ana condemn. Ongea kuhusu safety of your citizens. Mi nakuuliza, mi najiuliza aje, tuna register nini na tukitoka Kenya tuliacha kama tumechukua insurance na tumeacha hadi tumeregister. Yaani anatoka Kenya bila Kenya kujua. Mambo ingine wa Kenya tuache kusumbuliwa. Hawa watu they are just using us for PR. Hawa watu tushawajua nyinyi ni ujinga mnakuaga nayo. Kila saa mnakimbia kupeana tunamba hapo na hata tuingi. Acheni kusumbua watu bana. We have a lot on the table. Wale watu wako Gulf they are scared for their lives. Nyinyi kazi yenu ni kucheza PR. Sasa hii ukipiga embassy unadhani nini itafanyika? Ha? Nini hii kubwa itafanyika? Because I believe kama mngetaka kusaidia watu mngekuwa mmepeana something concrete. Huko Lebanon makadama walikuwa wanalia usiku na mchana. Wakisema mwatetee ndege sijui nini. What did you do? You did nothing. Wacha kujifanyeni wazuri saa hii. Ati mnapeana hot number za nini? Kaeni nazo.
Iran has decided to crash out. If you think this doesn't affect Kenyans, our Kenyans who are living in Dubai are already seeing the skies lighting up. Look at this video. This is happening right now in real time. How do we make Iran calm down?
When we are finished, take over your government. It will be yours to take.
My people, another team of the US Army has been deployed right now to Israel. If you have a father, a brother, a sister, a husband at the US Army right now, you need to start praying because this is a new team. You can't see this at the mainstream medias, BBC, CNN, Al Jazeera, Fox News cannot show you this. They cannot show you this news. This is after the United States fallen soldiers were taken back. And now this is a new team that has been deployed to Israel to fight this war. So this war is not for the weak. This war is not for the weak. Imagine young people are defending Netanyahu, who is 79 years. Donald Trump, 79 years. He has seen a lot on earth. But people are literally being sent to actually... Hey, munatuma watu waende kukufa. Aluta.
Majamaa, lakini tuambie ukweli, au Iran pia hawa si wa rahisi mjamaa. Wanapigana nchi karibu sita peke yao, au manmano wa Columbus. Unasikia tunabanja au manmano Iran wametupa missile wapi huko UAE mjamaa, na imepiga oil depot yao fulani iko Al Fujairah. Mimi nakwambia ni blunder. Kumaanisha hao manmano wangekuwa au tu peke yao, mtu asingililie kati yao na Israel, wapelekane one on one. Israel nao wangeona moto. Iran nayo wako yu. Tuambie tu ukweli mjamaa. Nchi moja inapigana nchi karibu sita mjamaa na bado ina hold. Mimi nakwambia ni blunder.
Yes, ni ukweli. Prezo wetu anakuanga fala. But si fala in the typical sense ati anashindwa kufanya mao ama ati hajui kupanga strategy. Actually hapo ako fiti. Ni ile ufala ya tamaa nyingi hadi unafanya mablunder. You know, too much greed, many mistakes. Hivyo ndo vile hukuanga fala. Lakini hakuangi fala to this level. For the first time wacha tu nimtetee, hakuangi fala hivi. This is not his style. He doesn't speak directly like that. He never directly attacks people like that ever. It's always through proxy. It's always through someone else. Hivyo ndo vile hucheza. Hiyo ndo vile hukuanga smart. Hivyo ndo vile hucheza smart. Hasemangi ati we nitakuua na this is fake news. Tafadhali watu usispread vitu kaa hizi. Hizi ni vitu zitafanya ama mnataka State House ibomiwe? Semeni tu mnataka State House ibomiwe.
Yeah. Muona vile makombola inasonga. Alafu unasikia mwingine anasema ata retaliate. Anasahau crib yake ishapeana coordinates, eh? Okay. But anyway, Iran, hatuko hapo, we are not there. It is his thoughts, not ours. If it's him, vote him, not us. Leave us alone. And probably Kenyans in living those places. Morife, run.
The US-Iran war is widening fast. What started as a conflict between three countries has now dragged a staggering 13 into the fallout. And today marked a major escalation because Iran struck UK military bases in Cyprus, meaning for the first time this war has now officially touched European territory. Now, in response, the UK has authorized the United States to use its military bases to help destroy Iran's missile systems, and a member of the European Parliament for Cyprus is already calling for action.
Cyprus is an EU territory, and one attack on a member state should be considered as an attack to the entire European Union. We want and we expect a united response from the entire European Union.
And that wasn't the only development today. Lebanon has now been dragged into this conflict as well after Hezbollah launched strikes on Israel in solidarity with Iran. Meanwhile, Qatar and Saudi Arabia were pulled in in a pretty major way after a number of their energy facilities were hit. Qatar, which supplies around 20% of the world's liquefied natural gas, they were forced to suspend their operations. And the same goes for Saudi. Their largest oil refinery had to temporarily halt production after a large fire broke out. And then there's NATO. We got their comments for the first time after their Secretary General called Iran a threat to Europe, Israel, and the wider region, saying Europe is really stepping up after this weekend's operations. But when asked if NATO forces would get involved in this situation, he made it pretty clear. He said this is being led by the United States and Israel. So for now, NATO is staying out of it. But of course, as the situation develops, I'll keep you guys updated.
Majamaa, lakini tuambiane ukweli. Gava yetu haiwezi kasupport Iran. Gava yetu ita support Israel wa jamaa. Wacha nipike rada iko hivi. Wakati huu Kenya mambo ilianza kuchacha, tukaweza kupigwa nini na bumbush na hao sio terrorist. Hakuna gava imekuwa ikitusaidia kama gava ya US na gava ya Israel. Hadi kuna couple of officers wetu walikuwa wanachukuliwa hapa wanapelekwa huko Israel kufundishwa kudeal na mambo ya nini, mambo ya CT, we jua. Na pia wakati hapa duzi mambo ilichacha, wase wa Israel walituma mpaka makomando wao wakam underwaters kukamkutuokolea nini hii maeria, we jua. We jua, mimi nawaambia, we jua. Alafu sasa mnafikia mjamaa tutaenda kusupport Iran. Blunder. Lakini kila mtu na nyumba yake na bibi yake na bwana yake wa support ile nchi wanaona wanaweza support. Blunder. Majamaa, mimi naomba ni blunder siko hivi pale La Costa kuna airport fulani fulani. Hizi mandege za nini za army ya US ziko maeria zimetulia hazina pressure. Sio tuna zimekama hivi ujue ni kama wamekamfanya nini kupiga operation maeria huku Afrika ama wamekam kupiga nini joint military exercise. Utapata kupiga nini na wasaitu wa KDF.
Mimi nakwambia ni bulanda. Sasa ziko tu hapo zimetulia, zina pressure. Bulanda. Alafu tu Iran tukumbuke. Wewe wacha bulanda.
No! No! Down, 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 down.
Back up. Back up. Go. Easy. Okay. محمد ارجع يا Go.
Muhammad.
Go. Go. Back up. Back up. American. Easy. American. خلاص خلاص خلوه.
Back up. Back up.
Easy.
التاني وقع فين؟
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam nakudai, umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua life zimenice.
Mkono moja mbele.